Msikilizaji, hii ni sehemu ya tatu na ni mwendelezo. Nadhani tulipoishia sehemu ya pili pale nilikueleza namna ambavyo niliweza kukutana na yule binti ambaye nilikuwa namwaza sana. Anaitwa Pina. Kwa hiyo nilikutana naye kanisani, na hapo ni mara baada ya mimi kwenda kanisani na kuanza kufanya maombi. Ni kama sijui nilikuwa nalalamika, sijui nilikuwa nafanyaje jamani kwenye kuomba. Maana maombi ambayo kwa naomba huyu Pina yalikuwa ni maombi fulani ambayo unasema yes, huyu ndo anaomba. Kwa hiyo nifurahi pia kumuona, lakini nishangazwa inaonekana ana changamoto ya kuona. Kwa hiyo nilimuomba pale niweze kuzungumza naye. Akaniambia sawa, ila mimi naitwa Pina, japo kwa sasa hivi sina muda na naishi mbali. Kwa hiyo akawa anataka kuondoka, mimi nilishindwa kujizuia. Hata sijui kwa nini, lakini nilishika mkono wake kwa upole na kusema kwa huruma sana. Nilisemaje? Tusonge mbele msikilizaji. Hiki ni kisa changu. Nilimwambia kwamba usiniache hapa Pina, nakuomba. Nahitaji mtu wa kuzungumza naye, walau nijisikie mwepesi. Walau aniambie kila kitu kitakuwa sawa. Aniambie nitakuwa sawa. Mimi nitakupeleka popote Pina. Popote pale ambapo unataka kwenda mimi nitakupeleka. Pina, unaweza kubaki na mimi kwa muda hata kidogo tu, nakuomba. Basi msikilizaji, niliona macho ya msichana huyu yanajaa hisia za maumivu. Sasa yeye haoni, ila mimi naona. Kwa hiyo ninamtazama na vile sasa na mimi nina maumivu makali sana moyoni. Yaani hata kuelezea maumivu ni ngumu sana msikilizaji. Msichana huyu alipiga hatua chache kunisogelea. Halafu aliinua mkono wake mmoja na kuanza kunipapasa usoni. Alinipapasa kwa namna ambayo mimi vile ananigusa mimi nasikia amani sana. Alafu alinihug. Sijata nikwambie nini. Sikuwahi kuhisi, sikuwahi kujua kuwa kwenye haya maisha yangu siku moja kumbato tu kutoka kwa msichana wa aina ya Pina litakuwa dawa kwangu. Nimetoka kwa familia nzuri. Mimi nyumbani kwetu kila kitu tunatatua kwa pesa msikilizaji. Kumbe kuna mambo pesa haiwezi kufanya bwana. Pesa haiwezi kukupa furaha kama hauna amani. So nilijikuta nasema kwa upole, nashukuru sana Pina. Asante. Msikilizaji, mimi ni mwanaume. Tena mwanaume ambaye ukiniona unaweza kusema kaka yule ni mtu makini sana. Hana masiara, muda wote uko serious. Muda mwingi uko makini sana. Lakini wakati huu mimi sikuweza, nilikuwa nalia. Nilikuwa naumia. Nilikuwa sijisikii vizuri tena. Sikuweza kuyazuia machozi yanayotoka kwenye moyo wangu uliojaa huruma ya kutosha, sikuweza. Pina aliniachia, ingawaje mimi nilikuwa natamani sana ili kumbato liendelee tena na tena. So nilimshika mkono. Yeye uso wake ulikuwa usoni kwangu tu, na aliniambia kwamba pole sana Lucas. Nimewahi kuwa kwa hali kama ya kwako, nimewahi kujisikia hivyo hivyo, lakini sasa mimi nipo hapa natabasamu na ninayo amani. Nilimtizama, mara nilisikia mlio wa simu ndogo, hizi Nokia torch hizi. Ajipapasa kiunoni na kisha alipokea na kusema kwamba hello. Sasa upande wa pili sijalizungumza nini, mimi sijui, lakini yeye alisema kwamba usijali kabisa bibi, nipo salama, nitarudi sio muda. Nimekutana na rafiki ananihitaji. Kwa hiyo nikishamaliza kuzungumza naye nitarudi haraka. Naomba unisamehe sana bibi yangu. Basi nijikuta tabasamu tu vile anavyoongea kwa furaha na tabasamu la kutosha na bibi yake. Alafu na vile amesema kwamba amekutana na rafiki anahitaji kumsikiliza. Sasa alipomaliza ile kuzungumza na simu, akaniambia kwamba bibi yangu huyo, tunaweza kutoka hapa sasa Lucas. Nilimshika mkono na hakubisha, taratibu tulianza kutoka na nilimuongoza mpaka kwenye gari. Nilimfungulia mlango wa gari, nikamsaidia kuingia na kisha na mimi nikazunguka upande wa pili na kuingia. Nilimsaidia huyo msichana mzuri kumfunga mkanda na kisha aliniambia nimekuamini Luka. Nitabasamu na kusema ya kwamba nakuahidi sitakufanya jambo lolote baya. Aliniambia tena mazingira ni haya haya, hakuna kuondoka hapa tafadhali. Nilimtizama na kusema hakuna shida. Basi mimi nilisogeza tu gari ili ilikae sehemu nzuri, maana Mungu peke yake ndiye anayejua namna nimefika hapa na nilisimamisha vipi gari. Kwa nikawa tuna mtazamo mrembo usoni. Alinyamaza kimya tu. Na kisha niliuliza kwamba Lucas, hautaongea utanitazama tu ama? Nilishtuka na kusema na maana unaniona? Alitabasamu na kusema kwa unyonge sana ya kwamba ni mwaka karibia wa 4 sasa sioni. Lakini nashukuru Mungu nina hisia kali sana ndani ya moyo wangu na uwezo wa kufanya vitu vingi kama mtu anayeona. Tafadhali unaweza kuniambia una shida gani? Ni mara chache kwenye maisha yangu kuona mwanaume akilia kama ambavyo umelia leo kanisani. Kitu gani kibaya kimekutokea? Msikilizaji, nilinyamaza tu, machozi ndio akitoka. Pina alisema ya kwamba upo kimya na wewe ndio ulisema nibaki, unanihitaji, unahitaji kuzungumza. Sasa kwa nini lakini? Pina, naomba nisamehe sana kwanza kwa usumbufu. Kusema kweli, yani sijui hata pale nimefika vipi yani. Na sijui sasa ningekuwa nimekamatwa hata kwa kesi ya kuua. Unajua mimi sikuweza kujizuia kabisa, nilitaka kumuua yule mwanaume mpumbavu. Da, Mungu wangu. Pina alikuwa ni mwanamke mwenye huruma sana. Ukizungumza kitu uso wake unakuwa unaonyesha kabisa kuwa hapa anaumia. Msikilizaji, mtu ambaye namzungumzia yule mpuzi ambaye ndio alikuwa anamfanyia upumbavu mwanamke wangu, nikamuita kwenye gari, nadhani unakumbuka. Kwa hiyo Pina nilivyokuwa naongea alikuwa anaonyesha huruma sana. Anajisikia vibaya na ana utulivu sana huyu binti. Sasa niambie kwa pole ya kwamba maumivu yanaweza kukufanya ukafanya jambo ambalo kwenye maisha uliwahi kuwaza ni mnyama pekee ndo anaweza kufanya. Luka, maumivu badilisha tabia za watu kama ulikuwa hujui hilo. Na najaribu kukuelewa lakini sidhani kama huu ni wakati mzuri unaweza ukanielezea na nikaelewa. So unaweza ukatulia na ukaniambia nini kimekutokea Luka. Msikilizaji, nifuta machozi. Unajua vile yani sijawahi hata kusema kwa mtu yoyote kuhusu mke wangu, ni mara ya kwanza, so najisikia ni kufunguka kwa Pina. Ndipo nilianza kumuelezea namna ilivyokuwa. Nilimuelezea hatua kwa hatua kasoro upande wake tu. Nilimuelezea namna nilikuwa namchukulia mke wangu, namna nilianza kujifunza kumpenda, tabia zake, vitu vyake, na namna lile tukio la ajabu tulivyomaliza mpaka hospitali na hata ambayo nimeona leo. So niliendelea nikasema huku nalia sana. Nikamwambia Pina kwamba hivi anawezaje Pina, msimamizi wa ndoa, mtu ambaye alitakiwa kuwa mshauri wangu. Yaani muda huu niwe kwake aniambie nini cha kufanya, lakini yeye ndiye anaharibu ndoa yangu Pina. Mtu ambaye ni mtu wa karibu na mimi kazini, kumbe anamfahamu mke wangu zaidi. Pina anafanya naye vitu vya ajabu, mimi siwezi hata kusema ni nini. Nashindwa kubali kuwa ndoa yangu haikuwa hata na jambo la maana. Hivi unawezaje siku ya ndoa yako MC anakuwa yule mwanaume tena ambaye umewahi kuwa naye au upo naye, hata aibu unakosa mbele ya mumeo, hadi na familia yake unamcholesha namna hiyo? Unajua Pina, naumia sana. Maumivu yamejaa hapa kifuani Pina. Nyongo chungu Pina inachemka kifuani kwangu na inasababisha ni sumu ya maumivu kusambaa kila eneo la mwili wangu. Naumia kila sehemu Pina. Yaani hapa ninavyoongea sijamuongelea hata Dr. Mungu wangu. Sijui wamemtongozana muda gani. Wamefanya kila kitu na kila mwanaume anaongelea namna alivyomtamu kitandani, alivyofundi. Pina inaniuma sana unajua. Zile picha mimi nikiona message zao za ajabu maskini nashindwa hata kuelewa. Sijakagua simu yote, nimeshindwa. Natetemeka kuwaza yule ni mke ambaye nimeoa mimi. Hata jehanamu hafai. Ni kama vile yani atengenezewe sehemu yake ya kulipia makosa yake ambayo itakuwa na moto mkali zaidi. Pia unajua kitu kibaya zaidi, nilikuwa nimekubali mimi ni baba. Yaani nilikuwa nimeshaiweka akili yangu kwamba mimi ni baba mtarajiwa, lakini nilichokiona mtoto yule ambaye alifanya ni muoe si wa kwangu. Nitaka kumuoa kwa sababu ya mwanangu. Baada ya kujua kwamba na mimba, ndio maana nikaona ngoja nimuoe, lakini mtoto ambaye alifanya ni muoe huyu mwanamke si wa kwangu Pina. Na kama ana maelezo kuhusu hili, basi mtoto mmoja ana baba wengi sana, wengi sana. Unajua naumia, natamani hata uone vile naumia. Yaani nateseka, natamani uone vile nateseka. Mimi sikuwa hata nataka kumuoa mimi. Ilinibidi. Na sasa kumbe nilikuwa natakiwa kulia namna hii Pina. Yaani unajua Pina ukimuona ni mwanamke mzuri sana. Yaani hana shida na pesa. Ni kama vile mtakatifu, ni kama vile ananipenda sana. Kila Kila muda mume wangu, mume wangu, mume wangu, kumbe ni mchawi. Tena anawanga mchana kweupe. Kwa nini anafanya hivi? Eh? Yaani kwa nini hatosheki? Pina, ama ndo nataka kunifanya niendelee kuamini ya kwamba ama niamini ya kwamba wanawake hawajui wanataka nini? Pina, kwa nini anashindwa hata kuniheshimu mimi? Eh? Mungu wangu. Naumia sana, nateseka Pina. Msikilizaji, nilijikuta ninalia kama mtoto mdogo mbele ya Pina. Unajua sijawahi kuongea na mtu namna hii. Hafu kumbukeni mimi Pina simjui. Mimi nimewahi tu kumuona hapa kanisani, lakini ndio nimejisikia kuongea naye haya yanayonisumbua moyo wangu. Kusema kweli nilia sana. Wakati nalia alikuwa kimya tu. Kafumba macho yake maskini na anatoka na machozi. Nilikuwa namtazama na kutuliza macho yangu ili asiendelee kutoa machozi. So niliita kwa upole tu nikamuita Pina. Pina tabasamu na kusema kwamba umepata nafasi ya kulia Luka. Lia, lia Luka. Lia mpaka ujione hautalia tena. Wapo watu wana maumivu, wapo watu wanateseka, wapo wanaopitia magumu hata kuliko wewe. Lakini kitu kibaya zaidi ni kuwa wana rundo la maumivu kifuani, ndani yao hawapati nafasi ya kulia. Na kila akitaka kulia machozi yanagoma kwa sababu anakuwa anatakiwa ainuke hapo apambane. Yaani apambane jambo la msingi ili tu yeye kesho amke tena. Maana anaona kama akilia tu anapoteza muda. Kichwani mambo mengi sana, anashindwa hata kulia. Kwa hiyo wewe una bahati. Una bahati sana Luka, unaweza kulia na kushusha kwa kiasi mzigo wa maumivu ndani ya kifua chako. So nakuelewa sana Luka. Nilimtazama machozi yananitoka. Asema maskini mrembo wangu kipofu alinikumbatia tena kwa upendo na mikono yote miwili. Alinishika kwa upendo na kunilaza kwenye kifua chake. Nililia sana, nililia kwa muda na hata mimi nikawa tu napumua kwa nguvu. Na Pina, msichana mstaarabu huyu, aliniambia kwamba tafadhali tulia Luka, tafadhali sana nakuomba. Nilimshika mikono yake malaini na kwa upendo nikaikumbatia na kusema kwamba nashukuru sana Pina. Sikujua kama nitakuona tena leo, sikujua kama tutaonana. Basi Pina alinitazama na kusema kwamba ulisema umewahi kuniona kabla. Nilimtazama kwa upole nikasema ndio, tena hapa hapa kanisani, lakini sikukuona tena. Basi akaniuliza huku akishangaa kwamba ina maana ulikuwa unanitafuta na kwa nini? Nilishindwa kujibu, badala yake nikasema kwamba sijui, ila nilikuwa natamani sana kuzungumza na wewe. Siamini leo kama nimezungumza na wewe Pina. Basi Pina alishusha pumzi na kusema kwamba Luka, unakumbuka ndani nilisema nini? Nilimtizama tu na kisha nilimjibu, nikumbushe tafadhali. Sasa Pina alivuta pumzi na kisha kwa upole akasema kwamba mtu ni mtu tu. Siku zote atakuwa hivyo. Huchukua muda sana mtu huyu kwa binadamu. Kuna watu wanafanya mambo kwa sababu tu wameamua kufanya. Ndio aina ya maisha wamejichagulia. Wanajisikia kupata amani na kufurahia wakifanya hivyo. Ni hulka zao, kama huwezi kubadili ama kuzuia. Ndivyo ilivyo yani. Na wengine ni maumivu tu yamebadilisha tabia zao na kuona kila kitu ni sawa tu kwenye maisha yao. Yaani wamefanya lolote kwa fresh, yani ni kwa sababu ya maumivu ambayo walishawahi kupitia ndio maana wamekuwa hivyo. Lakini kubwa na zaidi, watu wengi sana hawana Mungu ndani yao. Unajua kumkosa Mungu Luka, hata ile hofu ya Mungu kwenye maisha ni mzigo mkubwa sana. Utafanya mambo ya kutisha na utaona kawaida kabisa. Afu wala hutamuelewa mtu yoyote ule akikushauri, yani huwezi kumuelewa kuwa unachofanya ni kitu kibaya. So Luka, mimi sitaki nikusumbue sana kwa maneno mengi kwa siku ya leo, ila unatakiwa kunyamaza, unatakiwa kujikaza. Wewe ni mwanaume na ile ni nyumba yako. Lucas, pale ni nyumbani kwako na huwezi kubadilisha kuwa yule ni mke wako. Lazima mtakaa pamoja, lazima mtazungumza. Kitu pekee unatakiwa kujua ni kitu gani unafanya. Familia zetu zinasema nini? Kumbuka ni ndoa Lucas. Sio kitu tu ambacho utajiamlia wewe peke yako ndani ya ndoa hiyo unayoona haifai. Wapo watu wengi mpaka serikali inahusika Na kila mtu hapo hatamani mtengane. Sasa naomba unisikie Luka, binadamu huwa tunajikita sana kwenye kuomba jambo fulani tu kwa Mungu.
na kusahau kuwa hata haya magumu Mungu ameyaruhusu ni kwa sababu upo ushindi mbele yako. Na ili ufike, hamna namna ya kukwepa hapa. Mshukuru Mungu kwa yote aliyokutendea, kwa biashara yako, kwa familia yako, kwa maisha yako, kwa mke wako, kwa marafiki, nyumba, gari, yani kila kitu kinachokuzunguka. Alafu mwambie Mungu akupe hekima kama Sulemani. Kupitia hekima utaweza yote kazini, nyumbani na popote pale. Neno la faraja mimi nitakupa ili upate nguvu ya kuvuka hapa. Neno ambalo hata mwenyewe binafsi limenifikisha hapa. Kwa hiyo ipo kwenye kitabu gani? Nadhani ni Wafilipi 4:13. Inasema naweza kufanya mambo yote katika anipaye nguvu. Kwa hiyo Luka, Mungu peke yake ndio anaweza kukufanya ukashinda vita yako, ukaona ili ni jepesi na ukafanya maamuzi ya busara na yenye amani kwenye maisha yako. Alafu pia kuna Zaburi 23:4 kwamba nijapopita katika bonde la giza kuu la kifo, sitaogopa hatari yoyote, maana wewe Mwenyezi Mungu pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanilinda. Luka, unaonekana ni mtu mzuri sana, unaonekana ni mstaarabu. Usikubali hasira yako ikutenge na Mungu. Jizuie, ongea na Mungu kwa upole, jitie nguvu, kuwa imara, sikiliza ndani yako wewe, yani unataka nini. Hizi kugombana, sijui kutaka kuua, Luka utaishia pabaya eti. Una sababu ya kuhangaika na yeyote. Mwachie Mungu atahangaika nao. Tulizana. Tulizana na ufanye mambo kwa usahihi Luka. Mwisho siku utaonekana wewe ndio una shida ndani ya ndoa yako. Alafu kumbe sio hata wewe. Jikaze kiume, pambana na mke wako wewe. Kwa sababu yani tena inabidi upambane tu wewe mwenyewe, kwa sababu inaonekana mke wako ndio shida. So inabidi upambane kama mwanaume. Hakuna mwanamke mwenye upendo na mume wake atafanya wanafanya. Hayupo. Yaani niamini kabisa hayupo. Kwa hiyo mpe sikio, labda anayo sababu ya hayo. Japo mimi sijui kama kuna sababu ya kuhalalisha haya, lakini naamini kuna sababu. Lakini mimi sitamani ufanye kitu kibaya kikweli ambacho kitakudhuru wewe au mwingine. Kwa hiyo mimi naamini wewe ni mtu mzuri Lucas. Tafuta muda peke yako, tafakari, fikiria, na mwisho siku utapata majibu ya nini unatakiwa kufanya. So nakuomba tafadhali sana. Msikilizaji, mimi nilikuwa namsikiliza kwa utulivu, namna anazungumza ni kama awe anazungumza tu, you know? Unajua kuna watu bwana wanaongea kwa upole na upendo mwingi kiasi, yani kuna muda yani unaacha kusikiliza vitu anaongea, unaanza tu kumtazama usoni. Yani alikuwa anaongea kwa upendo mwingi sana na upole wa kutosha, na ni mtu mwenye utulivu sana huyu binti. Alinitazama na kusema kwamba anatakiwa kuondoka sasa Lucas. Nimtazama na kusema, Pina, naweza kukumbatia tena? Alitabasamu na mimi nifanye hivyo kwa upendo, na kisha niseme kwamba nashukuru sana, asante sana Pina. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo baada ya kuzungumza na wewe, walau nina amani na utulivu kiasi ndani yangu. Na kwa ahidi sitafanya kitu kibaya. I promise you. Basi Pina alitabasamu kisha alisema ya kwamba Mungu akuongoze Luka, jiweke karibu na Mungu. Atakupatia sababu 10,000 za kuwa na furaha hata kwenye mambo ambayo, yani kwenye mambo yakiwa hata magumu. Zaidi tujua kwamba Mungu yupo. Na hapo kuna mahali anataka ufike, weishi tu. Basi nitabasamu, naye akatabasamu akasema, Luka, naweza kushuka sasa? Kwa upole nikasema kwamba nashukuru sana, ninaweza kupeleka, naomba usikatae. Alifikiri kwa muda kisha akasema ni sawa, kuna shida. Basi kisha alinielekeza anapoishi. Palikuwa na umbali kiasi, na nikamuuliza kwamba ina maana huwa unatoka huku, yani unatokea huko? Kwani huko hakuna kanisa huko? Alitabasamu na kusema kwamba lipo, lakini mimi mwenyewe hata sijui kwa nini napenda kuja huku. Nafurahia zaidi mahali hapa ni kwa sababu labda nayo hadithi nzuri kuhusu mahali hapa. Basi nitabasamu na kusema nitatamani kuisikia. Pina akasema hapana, sio rahisi. Nikajikuta nasema hata mimi natoka mbali kuja hapa na hata mimi sijui kwa nini. Basi tukacheka tu, kisha niliendelea kumwambia kwamba kwa hiyo ni sehemu gani? Alitabasamu akinielezea hiyo sehemu, alafu akasema ukifika hiyo kona kwa ndani kidogo kunaitwa Nigeria. Nishangaa na kusema Nigeria? Alicheka kusema kuna uchawi huko. Nikajikuta nacheka tu nikasema unajua na masiara sana. Pina alicheka kidogo na kusema kuna huyo dada na mume wake, lakini huyo dada ni mwingi sana wa habari. Basi mume wake yani huwa anapata maneno kuhusu mke wake. Akienda kumuuliza mke wake Anabisha, si unajua tena mapenzi alivyo. Basi bwana, nakwambia mambo yakawa mengi, mdada watu si akaona ya nini mie. Si akafanya yake bwana, yule bwana hasikii, kawa kiziwi kabisa. Yaani anamsikia mke wake tu. Wengine mkiongelesha mtakesha, ila kwa mkewe anasikia vizuri kabisa, ila isije wewe ndo kamuongelesha hakusikii, ila mke wake anamsikia. Sasa hapo utashindwa kupaita Nigeria. Msikilizaji, nijikuta nacheka. Nikasema Pina, kumbe una vituko namna hii. Sasa Pina akiwa ameshikilia fimbo yake, naye alicheka akasema, mambo ya Nigeria hayo. Tena yapo ndani ya Kinondoni. Basi nilicheka sana. Sana tu. Hata nilisahau kwamba na huzuni. Lakini yeye tu alinyamaza kimya. Tuliendelea na safari mpaka huko kwao. Ni ndani ndani kiasi, nikaa nawaza, huwa anatoka vipi huku? Sasa tulifika hapo ambapo alikuwa ananielekeza, akaniambia kwamba nakushukuru sana Luka, bila shaka nimefika salama. Nitabasamu na kusema ya, kwa hiyo hapa ndio kwenu. Alitabasamu na kusema kwamba nifungulie mlango Luka, usiongee sana. Basi nilishuka na kufungua mlango. Kisha niliona mtoto anamkimbilia. Mtoto mdogo tu, miaka kama 4-5 hivi. Lakini ukiona mavazi ya mtoto namna alivyochafuka, unaona kabisa wanaishi maisha fulani tough sana, maisha magumu. Nitamani nisaidie, ila sasa sikuwa na namna. Mtoto alikuwa na furaha, akasema mama, mama. Basi walikumbatiana na alimuuliza bibi yako yuko wapi? Mtoto alisema kwamba ameenda mashineni hajarudi. Pina akasema oh, amechelewa sana, kanisubiri nakuja. Basi mtoto alienda. Nikana tazama ile nyumba namna ilivyo, sijui hata ni mvua ikinyesha inakuwaje huku. Unajua ni nyumba chakavu sana. Basi bwana, Pina aliniambia kwamba Luka, asante kwa kunifikisha hapa na kuombea heri kwa maisha yako. And nakuomba sana Luka, ukae mbali na mimi. Kaa mbali na mimi kwa sababu sihitaji rafiki, haswa mume wa mtu. Oh, msikilizaji, nishtuka nikasema kwamba Pina, naomba usinifanyie hivyo tafadhali sana. Pina alitabasamu na kusema ya kwamba una siku mwema Luka, Mungu atakusaidia, kila kitu kitaenda sawa. Niahidi tu utazingatia niliyosema. Nilimtazama na kusema na kuahidi, lakini hakutaka hata kunijibu bwana, alianza kuondoka zake. Mimi nibaki namtazama nikiita Pina, Pina please. Hakutaka hata kunisikia. Nijikuta napata huzuni tena ndani ya moyo wangu. Kwa nini Pina hataki tena kuniona? So nilijisikia vibaya sana. Sasa nikiwa nimesimama natazama vile anaenda, anamchukua mtoto wake kwa upendo, wanaingia ndani. Roho inaniuma sana. Alinitazama tu, sasa sijui alikuwa ananiona ama nini. Maana alinigeukia mimi nikaita tena kwa huruma, Pina, na kuomba. Basi aliingia ndani. Nakumbuka niliingia ndani ya gari baada ya kusikia simu yangu ikiwa inaita sana. Alikuwa ni mke wangu. Simu ina miss call za kutosha. So nilichukia yani hata kuona jina lake pale kwenye screen. Eti wife. Wife nyo. Niliumia sana. Sasa baada ya hapo nikatoa sauti simu yangu kwanza. So wakati nataka kuondoa gari tu, niliona pale kwa siti alikaa Pina, kuna simu ndogo chakavu. Nilitazama na kusema, oh, Pina. Wakati nataka kushuka nayo, nilipata wazo nijipigie nipate namba yake. Haraka nikafanya hivyo. Lakini sasa salio alikuwemo, nilichoka kabisa nibonyeze nyota 106 leli. Unajua kubonyeza nyota 106 leli si unaweza kufahamu namba yake? Basi nikafanya hivyo, nikaichukua na kuitunza kwangu. Kisha nilishusha pumzi na kushuka. Nilitembea kuifuata ile nyumba. Baada ya hapo nilibisha hodi. Nikasema kwamba Pina, tafadhali nakuomba. Ulipita muda kama dakika 3 hivi mpaka 5. Pina alitoka. Hakuwa na furaha kabisa. Macho yake yalikuwa kama it's like ametoka kulia hivi. Nikamuuliza ulikuwa unalia nini Pina? Alinitazama na kuniuliza kwamba unasemaje Luka, tafadhali nakuomba usirudi tena hapa. Nishusha pumzi na kusema nimekuelewa, ingawa mimi siwezi kuahidi hilo, ila umesahau simu yako. Aliniambia kwa upole, oh, nashukuru sana, asante. Basi akanataka kuingia ndani na kisha nilishika mkono wake na kusema kwamba Pina, marafiki tafadhali. Pina alinigeukia, akanitoa mkono wangu na kisha akaniambia kwamba hakuna thamani ya sukari kwa supu na hakuna thamani ya chumvi kwa chai. Ili supu iwe tamu inahitaji chumvi na ili chai iwe tamu inahitaji sukari. Jua thamani yako na wapi unatakiwa kukaa Luka.
Usikubali kufiti sehemu ambayo haustahili. Mimi nakutakia usiku mzuri na asante kwa muda wako Lucas. Yo. Nilimtazama tu msikilizaji, unajua macho yake ni kama na yeye ametoka kulia eh? Ila nitafanya nini sasa? Hataki kuongea na mimi. Sasa wakati ndio naondoka nilipishana bibi yake hapa. Nyozi ni bibi yake, yes. Na bibi alikuwa ananitazama sana lakini mimi sikuweza kusema kitu. Nilikuwa tu na mawazo tayari kichwani kwangu. Mpaka naingia kwa gari, bibi bado alikuwa ananitazama. Nilifunga vioo vizuri, nikashika simu yangu alafu ule uchafu wa Gabriela wote nikamtumia yeye mwenyewe. Kumbukeni nili screenshot eh? Alafu nikazima simu yangu. Yaani pakisha zimefika nikashwa zima simu. Nikawasha gari na kuanza safari ya kuondoka nikiwa na maumivu sana moyoni kuhusu mambo yaliyotokea. Sana. Maneno ya Pina yalikuwa moyoni mwangu. Nilikuwa nakumbuka namna anasali kwa utulivu na kumaanisha. Unajua, nitamani Mungu anipe nguvu. Kusema ukweli wa moyoni, sina nguvu ya kumkabili mke wangu. Matendo ya mke wangu ni makuu, yanatisha sana. Mimi namwogopa sio kwa sababu ni mjanja. Ninamwogopa sababu ni kinyonga sio kinyonga, nyoka sio nyoka. Nikikumbuka nilimuita mbuni, kumbe nilimuonea ndege yule mzuri kabisa. Huyu mwanamke sijui hata bora ukutane na kitu gani kuliko huyu. Yo. Moyo unauma, macho yanateseka, mwili unaumia. Uwepo wake kwenye maisha yangu ni mwiba, na kila nikikumbuka ni mke wangu, mke wa ndoa. Inaniuma, inaniuma mara 10,000 na elfu na maelfu. Nateseka sana. Sasa mimi sikutaka kurudi nyumbani, nilikuwa nina hasira kudadadeki. Ingawa niliambiwa nitulie na Pina, niliambiwa nitumie hekima, ila to be honest sikuwa na hekima kwa wakati huu. No. Na pengine ningefanya tukio la kutisha kuliko matukio yote hapa duniani. Oh, unajua Max ningemnyonga msikilizaji. Ndani ya gari langu, akia nani ningemnyonga? Hey, kitu pekee nilikuwa nawaza niende hoteli nikalale huko. Alafu na hapa najua wazi sasa mke wangu anajua nini amefanya na kwa nini sipo nyumbani. Kama anasherehekea asherehekee, ila akaye akijua mimi sio mbuzi wake wa kafara, ni mwanaume wake. Kipindi cha ndoa yangu, wakati tunawaza msimamizi na kumchagua Maxi, mke wangu hakupinga. Na alifurahi akasema kwamba oh, anafaa sana, mke wake ni mstaarabu, bila shaka atanifundisha vizuri kabisa. I say, wakati nahangaika kutafuta MC mtandaoni, nilikuwa naangalia kina Garabi, kina MC sijui nani, MC wengi wengi tu. Huh? Tena ma MC wazuri. Sasa yeye mke wangu akasema kwamba kuna MC yupo hivi, yani alinitajia MC wake anamfahamu. Ni moja ya vijana wanafanya vizuri sana hapa mjini. Ni MC ambaye wanafanya naye kazi sana kwa familia yake. Lakini sasa kwa nini atembee naye na akubali kuwa MC wa sherehe ya ndoa yetu? Tena walifanya hata nianze kukumbuka karibu wao, namna wanapiga picha. Hata mimi bwana harusi sikuwa na picha nyingi na mke wangu kama MC na huyo Maxi. Sasa sijui wengine ambao mimi sijui. Na comment nazipokea nyingi sana jamani, kwamba nawezaje kuzungumza mambo yangu ya ndoa. Hebu naomba utulie basi. Mungu hajakukosesha wewe njia ya kuweza kunisikia mimi. Relax. Kunywa maji, tulia. Unisikilize kwa nini mpaka nimeamua kusimulia hii simulizi. Sasa msikilizaji, tusonge mbele. Kinachonifikirisha ninavyoteseka naumia, ina maana wanawake wake za hao jamaa wanateseka na wanaume wa hivi hata lini? Hivi ndio kwani lazima iwe hivi kukuumizana? Mbona Willy na mke wake wanaishi kwa raha sana? Hivi unawezaje kuwa na watu uliolala nao kwenye ndoa yako? Yaani hakuwaza mimi nikijua itakuwaje? Alafu sio wao tu. Yaani sio wao tu kuwepo kwenye sherehe, ni MC na msimamizi. Hivi jato unanielewa? Sitamani mwanamke mwingine yani ufanye ile kosa. Sitamani mwanaume mwingine ufanye kama alivyofanya mke wangu. Baraka zinatoka wapi kwa ndoa kama hii? Watu yani sijui hata nisemeje. Unajua watu unaweza kutuficha eh?
Umeelewa? Yote unafanya watu unaweza kutuficha. Okay, Mungu utaweza kumficha? Mimi unaweza kunidanganya, mimi unaweza kufanya nisione chochote. Lakini Mungu utaweza kuficha, utaweza kumdanganya, utaweza kufanya asione. No, sio kweli rafiki yangu, sio kweli. Heshimu ndoa rafiki yangu. Heshimu agano hili ili ndoa yako iwe ni ndoa yenye baraka nyingi kutoka kwa Mungu Baba wa mbinguni. Ni kitu kidogo sana. So mimi niendesha gari. Nilifika mpaka hoteli ambayo nilitaka kulala siku hii. Nilipofika nililipia na kisha kupewa chumba. Mhudumu alinisindikiza mpaka kwa chumba ambacho mimi nilikuwa nimepewa. Nilimshukuru na kuingia ndani ya kile chumba. So wakati naingia ndani nilikumbuka maneno ya Pina, sauti yake ya upole na yo. Jamani, kuna watoto wamebarikiwa, kuna wadada wamebarikiwa. Ukisikia mwanamke jamani, kinywa. Alisema kwamba Luka, Mungu akuongoze, jiweke karibu na Mungu, atakupa sababu 10,000 za kuwa na furaha. Hata mambo yakiwa magumu zaidi, jua Mungu yupo na kuna mahali anataka ufike. Wewe ishi tu Luka. Yo! Unajua nitoka na machozi, nililia sana. Hata nikakumbuka tena aliponiambia kwamba sukari haina thamani kwenye supu na chumvi haina thamani kwenye chai. Ili supu iwe tamu inahitaji chumvi, na ili chai iwe chai, yani iwe tamu, inahitaji sukari. Jua thamani yako na kaa unapotakiwa kukaa. Haya ni maneno mazito. Kuna watu kazini kwenu badala mkae kwenye chai, nyie mmekaa kwenye supu. Hadi kwenye mahusiano. So mimi nililia nikapiga magoti na kusema kwa Mungu wa kwamba Mungu, unanifahamu vizuri sana mimi Mungu. Ninajua ninao mapungufu mengi sana kwako, lakini najua sina kitu kibaya nilichokutendea. Hata umenikutanisha na huyu mwanamke. Mungu, nafahamu nilikuwa tayari kumlinda, kumtetea, kumpenda na kumfanya wangu wa maisha ili kutimiza kiapo nilichokula kanisani kwa jina lako Mungu. Lakini Mungu wangu, huyu ni mwanamke gani? Yupo kinyume na wewe, kinyume na jamii, Kinyume hata na mimi. Ananipitisha kwenye miiba, kwenye vipande vya chupa, niko peku, viatu vyangu anavyo yeye. Amenikata vipande vidogo vidogo kadri awezavyo. Mungu naomba unionyeshe njia. Mungu naomba univushe, nisaidie. Ninakutegemea sana. Naomba usiniangushe Mungu. Ninaomba hekima zako. Nakutegemea, ninakupenda na natumaini unanisikia babangu. Mimi najua upo unanisikia. Praise God. Naomba nisaidie. Naomba nisaidie. Mimi ni mtoto wako Mungu, kamwe sijawahi kuacha kuamini. Msikilizaji, nilia sana. Na vile sasa Pina aliniambia ukipata muda wa kulia lia. Wewe nililia. Nilia sana maana unajua kuna watu wanatafuta muda walau walie wanakosa muda. So ukipata muda wa kulia lia. Mimi hiki chumba, hii hoteli sitaweza sahau, ina machozi yangu ya kiume mengi sana. So nilia kuliko kawaida. Sikumbuki mimi kama kwenye maisha yangu nimewahi kulia kama ambavyo nilikuwa nimelia siku hii. Nilikuwa nimelia sana. Nilia kuliko nilivyowahi kulia tangu nizaliwe. So unajua msikilizaji, Gabriela, wifi yenu, shemeji yenu, alivyo mcheshi, mzuri, mwenye pesa, anavyojifanya kuniita kila muda mume, mume, daddy, daddy, baby, baby nyingi, kumbe hakuna kitu. Mimi ni kivuli tu. Mimi sio uhalisia wa maisha yake. Mapenzi anayogawa na kupata huko nje ni makubwa kuliko anayopata. Huyu mke wangu alinifungua macho sana. Kuna watu ni wazuri, tunawapenda, ni watu wema, ni watu wamependeza na tunatamani kuwa kama wao wakati mwingine. Kumbe watu hawa ndani yao wameoza. Mimi simaanishi watu wote wameoza jamani, hapana. Baadhi yao wanatumia uzuri wao, umaarufu wao na mengine mengi mazuri kama kivuli tu cha kuficha yaliyomo ndani yao. Pengine wasingekuwa na vitu hivyo wangekuwa chakaramu kabisa. Unajua mke wangu huwezi kumfikiria hata ni. Hata mimi mwenyewe sikutaka kumuoa, sio kwa sababu ya haya, ni moyo wangu tu. Haukutaka awe mke wangu kabla hata sijamuona Pina. Mimi sikuwa namuona kama mke wangu. Na ni kitu tu yani sikuwa nacho wakati wa mahusiano. Aliponiambia tu ana mimba ndio nilianza kujihisi tofauti msikilizaji. So naomba unielewe hilo, tusije tukaanza kulaumiana. Yaani baada ya kuona ana mimba anyway. Sasa Ningesema nimwache na mimba ama mngeanza tena kunilaumu. Kwa hiyo niliona ngoja niingie kwenye ndoa kwa sababu aliniambia she's pregnant. Kumbe hii ilikuwa ni ishara. Kama kwenye maisha yako msikilizaji, usipuuze hisia zako juu ya kitu fulani. Never. Na pengine sasa unapitia unachokipitia kwa sababu tu ulipuuza ishara fulani. Kumbe Mungu alikuwa anajaribu kukusemesha na kukuvusha hapo. Mungu anazungumza na watu wake kwa njia nyingi sana. Hisia za ndani, ndoto, maono, na hata kupitia maneno ya mtu mwingine au hadithi ya mtu fulani. Ama hata tu unavyonisikiliza hivi nakwambia hujapoteza hata dakika yako. Haki ya nani nakwambia? Haki ya nani? Kuna kitu Mungu anakufikishia. Mfano umekaa unafikiria mbona sijalipa zaka? Kwanza hata sioni umuhimu. Sitalipa, nitalipa mwakani. Okay. Siku utakayowaza hili unakuta unaingia mtandaoni unakutana na zaka, unaenda status unakutana na mtu kaposti meme ya zaka. Ukizungumza huku unakutana na zaka. Yaani ukizunguka huku unakutana na zaka. Alafu bado unapuuza hutoi zaka. Sasa unafikiri unafanya nini hapo? Basi bwana. Kwa hiyo nilikaa kitandani nikaa nakumbuka vile namtoa out, vile na sikiliza mtoto anacheza tumboni. Nakumbuka nilivyokuwa na hamu na mtoto azaliwe. Vile nilikuwa nacheka na mke wangu, nafanya kila kitu nyumba iwe na furaha. Nafanya kila kitu nipate baraka za mke wangu. Sasa hapa kuna baraka kweli? Alikuwa anapata hata muda wa kuniombea kweli kwa mtindo huu? Kila nikikumbuka mahusiano yangu na mtoto tumboni hoi. Yale mambo ya kizungu ya mke wangu, madeko yake ya kitandani, mahaba bafuni, kitandani, sebuleni, kazini, kila nikiwa naye anaringa kwamba mume wangu, mume wangu, mume wangu. Nijikuta nalia kwa nguvu nikisema stupid. Wewe ni mshenzi sana. Hufai kabisa, umechezea moyo na hisia zangu Gabriela. Gabriela ni shetani, jini wewe. Nilikuwa nalia kwa maumivu makali sana. Sikumbuki kama nililala usiku. Sikumbuki, pengine ni jambo la kawaida tu, ila kwa mwanamke wangu kufanya haya nilitetemeka. Sikutamani tena kuendelea na hii ndoa. Sikuwa natamani tena. Nilijiuliza sasa au nimtafute Pina nini? Na niliweza. Unajua usingizi ni usingizi tu. Mida ya saa 11 bwana usingizi ulinichukua. Nijisikia amani walau napata usingizi. Niliamka nikaoga, niliagiza chakula, lakini baada ya kufika niliishia kukitazama tu. Ile nawasha simu mpaka inaganda ni message, yani ni kuita kwa notification tu mbalimbali. Nimetafutwa sana na mke wangu, mama yangu, baba yangu, Jiana, mama babu, Willy, baba mkwe, mama mkwe. Oya, nimetafuta kupita kawaida. Nilishusha pumzi, kisha nilisikia tena simu inaita. Alikuwa mama yangu. Nilipokea tu nilisikia anafoka akasema hivi, wewe ndivyo nilivyokulea hivyo? Kulala nje ya nyumba yako? Umewahi kuona baba yako analala nje bila sababu maalum eh? Kwa nini unakuwa na tabia za ajabu namna hii? Mke wako anakuhitaji, anataka mpaka kufa, wewe haupo. Mwanaume namna gani wewe? Nilishusha pumzi. Macho yangu yalizidi kuchoka. Hakuna mtu anajua mimi napitia nini. Kisikia wanaume tunakufa mapema ndio hii sasa. Maana unaweza ukazungumza unaonekana mdhaifu. Mara hii inaonekana kama nataka kumua mke wangu. Nilisema mama, naomba unisikilize tafadhali. Mama alisema kwa ukali wa kwamba wewe, sina muda wa kukusikiliza. Fanya haraka njoo hospitalini. Na sijui utatazama vipi wakwe zako, eh? Mwanangu umekuaje lakini? Yaani mpaka unapoteza mtoto haupo. Eh? Umeniangusha sana. Nilichoka. Sijui nini kimetokea mpaka mimba imetoka kwa Gabriela. Mama alikata simu. Hata hajanisikiliza kabisa. Niliumia. Niliumia kwa sababu nimeona hakuna atakayejali mimi napitia nini. Mara zote wanaume ndio tunaoonekana tuna matatizo, kumbe hapana. Nijikuta naumia kuona mama yangu hanisikilizi tena. Hana hata muda wa kujua nimepatwa na nini. Mimba ya Gabriela iliniuma sana. Ni kweli nimegundua sio ya kwangu kupitia message, na sijui kama aliyeambiwa pia ni yake kutokana na tabia za mke wangu, lakini Mungu peke yake ndo anajua. Mpaka nilimuoa ni kwa sababu sikutaka kukataa mimba. Sikutaka kulea mwanangu kiuni mimi. Nitakuwa baba. Nililea na kutunza mimba hii. Roho yangu inauma zile heka heka, kumpa kila anachotaka, kuanza chakula, hata nilikuwa naandaa wakati mwingine kumbe najitesa bure. Sawa, mtoto ana hatia. Kama sehemu ya maisha ya mtoto huyu niliumia, lakini mbele ya Mungu basi tu. So sikuwa natamani kabisa kumuona Gabriela kwenye macho yangu.
Sikuwa natamani, lakini sasa tafanya nini? Natakiwa nikaonekane na ndio tutapata muda wa kufanya mambo mengine, kuamua juu ya ndoa hii. Kitu pekee ninachowaza ni kuachana na mke wangu, kila mtu aishi maisha aliyoyachagua. Sasa nilitoka pale, nijikaza sana. Nilifuta machozi yangu kiume, niliweka mambo sawa na kuondoka zangu. Niliendesha gari nikiwa nawaza mambo mengi sana. Nilikuwa nina mawazo kusema kweli. Hata Pina sikumtafuta, unajua. Nilikuwa napanga nimtafute lakini sikumtafuta. Sikumfikiria kwa sasa maana tena mambo yamekuwa mengi. Ndio yale alisema kwamba kuna muda unatamani kulia, mambo tena na kuzonga. Kwa hiyo nakumbuka nikiwa barabarani, shemeji yangu Jiana alinitumia ujumbe akisema kwamba shemeji yangu uko wapi? Huku hali sio nzuri, sijui mnapitia nini kwa ndoa yenu, ila mkeo alipoteza fahamu, mimba imeharibika, tangu siku tunahangaika, we haupo, kuna shida gani? Msikilizaji, sikuweza hata kumjibu, kwa maana najua huyu ni rafiki yake, lazima tu anajua uchafu wa shoga yake. Basi niliendelea kuendesha tu mpaka nikafika hospitali. Niliuliza kuhusu mke wangu, vile naenda nakutana na baba na mama mkwe, alafu kwa nyuma yao naona baba na mama yangu. Nilisalimia tu nikasema shikamoni wazee wangu. Baba mkwe ndiye alijibu. Yule mama alinitazama kisha aliniuliza kwamba unataka kumuua binti yangu? Nilishusha pumzi na kusema kwamba nisamee mama, haikuwa namna hiyo. Mama mkwe akasema, oh, haikuwa namna hiyo. Mwenzako anakutafuta hupokei simu. Na mwisho unazima kabisa. Anahangaika kupambania uhai wa mtoto wenu na wake, wewe haupo. Nilikupa binti yangu ili umuue? Ama unafikiri kwamba una uwezo wa kumfanya hivi binti yangu? Ni bahati yako tu binti yangu mzima. Yaani ungenielezea vizuri Lucas. Nakupenda najua, na nimepata kijana najitambua kwa binti yangu. Lakini kwa hili kumbe hakuna kitu kabisa. Nilikuwa najidanganya. Kama umpendi binti yangu naomba umwache. Niliinamisha tu kichwa changu msikilizaji. Baba mkwe akasema ya kwamba mke wangu maneno makali sana hayo. Hujui alipatwa na nini. Sasa tusubiri mwingine aendelee vizuri, tukae na watoto tuzungumze nao bwana, tuelekeze maisha. Tafadhali mke wangu bwana. Huyu mama alilia msikilizaji akasema ya kwamba mume wangu, hivi uliona hali ya mwanangu? Lakini huyu baba alimtoa mke wake. Nikabaki nimechoka. Na wakati huo sasa my mom pamoja na dad nao walinifikia. Mama alinitazama na kusema, umeona sasa mwanangu? Kwa nini tugombane? Sisi ni familia mwanangu, kwa nini? Nilipoinua uso wangu nilisema tu, mama, nimechoka sana. Mnaniumiza sana na maneno yenu. Hakuna anayejali kuhusu mimi, hakuna anayejali nimelala wapi, nimetokea wapi, jambo gani limenitokea. Wote mnalaumu tu mama. Hii ndio namna ya kuwa mzazi. Mtu wa karibu au mtu anayejali familia yake kweli mama? Baba alinitazama akanyosha kidole na kusema, mwanangu, upo sawa kweli? Macho yako uso umebe. Nijikuta kwa uchungu nalia. Nikasema kwamba baba, baba. Babangu alinikumbatia. Alikumbatia kwa uchungu kisha akasema ya kwamba tulia mwanangu. Wewe ni simba, wewe ni jasiri, wewe ni mtetezi na rafiki yangu. Acha kulia tafadhali Luka. Tulia. Basi mama niliona akishusha hasira akasema ya kwamba mwanangu, mbona unanichanganya? Kuna nini mwanangu? Baba kwa upole akamjibu ya kwamba mke wangu, hebu kaendelee na mgonjwa, mimi natoka nje na kijana wangu hapa. Nahitaji kuzungumza naye. Basi mama alinitazama kusema kwamba pole mwanangu, nisamehe sana. Nilimtazama tu, lakini kuna jambo nilipata kupitia haya mambo. Wazazi wetu wengi msikilizaji hawajui tabia za watoto wao. Wazazi muda wote wapo kwa ajili tu ya kutetea mtoto. Na pengine tabia hizi kuanzia mtoto anakuwa nazo, lakini wewe umekaa kuangalia mazuri na vile unajua sasa kulea, basi unaona umemaliza. Watoto hujifunza mengi kwa watoto wenzake, majirani, jamii na huko shuleni. Mzazi peke yako hautoshi, niamini msikilizaji. Ukisikia jambo kuhusu mtoto wako, awe amefanya, hajafanya, jitahidi ufuatilie na usiishie hapo tu. Tafuta namna nzuri ya kumkanya na kumfundisha ili awe mtoto mzuri kwa wengine na kwa ajili ya kesho yake. Yaani wazazi wengi ukimpatia changamoto za mtoto anakuwa mkali, anakuwa kama mchawi wa maisha.
Ndio maana hata siku hizi hata hatudili na watoto wa watu wengine. Maana unaweza ukamuonya mtoto wa mwenzio hapo ukatukanwa, ukatukanwa, ukachambwa. Hey. Kumbuka ni mtoto wako akiwa tumboni, ni mtoto wako akipata matatizo. Lakini mtoto wa wote akiwa amezaliwa na yupo sawa, hana tatizo lolote, huyo ni wa wote, yani jamii nzima. Apate matatizo sasa. Tazama wazazi wa mke wangu, hawawazi hata mtoto wao pengine kanikosea nini. Hawazi. Au nimepata matatizo mimi. Yani hawafikirii. Wote wanafikiri mimi ndio nani? Mkorofi. Kitu ambacho kimezidi kuniuma roho yangu. Unajua nimeumia zaidi. Mimi na baba yangu tulianza kutoka. Sasa wakati tunatoka nilikutana Jiana na mama Babu. Jiana aliponiona tu akasema, "Oh, Shem salama." Ndio mtu wa kwanza hapa kuona sio sawa kwangu. Nilikumbatiana naye na kusema kwamba Shem, tutazungumza, nataka kuongea na baba kwanza. Alinitazama tu kisha aliniambia kwa upole tu akasema, sawa, napeleka chakula tutaongea shemeji yangu, but be strong. Kinyonge tu nitabasamu. Basi nilitoka na baba yangu na tulipata mahali tulika. Baba alinitazama akaniambia kwamba kijana wangu, ni wazi kuna kitu kimetokea. Tafadhali hebu kuwa muwazi, mimi ni baba yako. Tunachozungumza hapa na kuomba kitakuwa baina yetu tu, kama hautotaka mama yako ajue. Kwa hiyo nataka kukusaidia mwanangu, hata kwa mawazo tu. Msikilizaji, nilitabasamu huku machozi yakinitoka. Halafu nilifumba macho yangu na kusema kwamba baba, jana nimegundua kitu kibaya sana. Mke wangu ana mahusiano na mwanaume mwingine, tena ninayemfahamu na ndiye aliyekuwa baba mtoto. Baba yangu alishika kichwa chake na kusema, oh, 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 no, no, no. Kwa nini inatokea hili? Nini hiki Mungu wangu? Nami nijikuta nalia, nikasema naumia baba, nateseka baba. Msikilizaji, namna nalia, labda hata baba alisema moyoni, hili mbona dogo? Kumbe mimi nimesema kwa kifupi kuna mengi. Baba alinikumbatia kwa upendo sana na kisha aliniacha nilie mpaka nilipotulia. Nakumbuka baba yangu alisema neno haya kwamba kijana wangu Luka, wewe ni mtoto wangu, nimekulea kwa upendo mwingi sana. Nimekulea kwa namna nzuri sana. Mwanangu kipenzi, wewe ndio tegemeo langu katika ya maisha. Kwenye hii dunia unatakiwa utambue kuwa kuna gharama kubwa sana kwa wewe, kwa kuwa mwanaume. Tena sio mwanaume tu, bali mwanaume anayejua maana ya maisha. Wewe bado ni kijana. Na mke wako pia bado ni kijana. Kama mzazi mimi sitaweza kukushauri tofauti na hapa ninavyokushauri sasa. Ujana mambo mengi, ujana vitu vingi, ujana una mambo ya kila aina. Na ambayo zaidi tumepitia makuzi tofauti. Wapo wenye wazazi lakini wanajilea wenyewe, wazazi hawana muda. Wapo wasio na wazazi na wana maadili mazuri sana. Ndio dunia hii, yaani mtu hana wazazi na ana maadili mazuri. Mungu aliona hili akatufundisha kwenye maandiko yake kuwa mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Maandiko hayo Luka yanaendelea kusema ya kwamba kimbia tamaa za ujana na utafute kupata haki, imani, upendo na amani pamoja na wote wamuitao Bwana kwa moyo safi. Mwanangu, mimi sitakwambia kuwa mke wako ni mbaya sana, ila mimi nitakushauri tu jaribu kumsaidia. Utakapo nalia mtoto sio wako nini na hakuumi, ila sisi familia, ndugu na jamaa wengine wote tunaumia. Tunaguswa na kupoteza kwako, kwa sababu tunajua kuwa ni mke wako yule, ni mke wa ndoa. Mwanangu, kitanda hakizai haramu. Hata kama angezaliwa wewe ungekataa, bado watu wangekupongeza. Unajua mtoto ni baraka mwanangu. Mtoto ni mafanikio. Huwezi kujua mke wako maisha yake ya zamani, pengine maisha yake hajamalizana nayo, yanamwandama mpaka kwenye ndoa. Jaribu kukaa naye mwanangu. Au familia tukae pamoja na tuyaweke haya sawa bana. Mungu hapendi watu kuachana. Mungu hapendi watu kupeana talaka bana. Kama kuna nafasi ndani ya moyo wako, tafadhali tukae familia, tumsaidie, tuwasaidie. Lakini mimi nitapenda kukusikia zaidi mwanangu. Kwa sasa huu sio muda wake. Kwa Kwa hiyo kamuone kwanza ujue anaendeleaje, alafu mengine tutazungumza. Fanya kibinadamu mwanangu. Kama rafiki yako. Ni mtu unalala naye kitandani. Unajua Luka, ndoa ni pamoja na kuwa na misuli imara kijana wangu. Wewe ni mwanaume na mke yupo chini yako. Hebu jaribu kumfanya mke. Mpatie mipango yako na umwambie nini unataka. Ndoa miezi 3 tu mwanangu. Tafadhali bwana. Hebu ipeni muda tena bwana. Mungu azidi kuwatengeneza. Mtazini hata lini kijana wangu? Unataka kuacha ndoa na uzini? Najua unaumia, najua unateseka, najua unahangaika. Mwanaume akimbie nyumba yake yeye mwenyewe bwana. Mwanaume atapambana kwa namna yote ile. Wewe mwanaume akikimbia nyumba yake, basi mwanamke atakupanda kichwani. Msikilizaji, nilikuwa namtazama babangu tu, nalia machozi, nikasema baba mimi siwezi, siwezi baba, naumia. Baba alinikumbatia na kuniambia jikaze mwanangu. Nitaweka sawa ile jambo, wewe jikaze usilie. Rafiki yake yuko hapa, sawa, mimi nitaenda kuzungumza naye. Na tafadhali leo usilale nje ya nyumba yako, wewe ni mwanaume bwana. Nilikuwa namsikia babangu, nilikuwa najaribu nimuelewe lakini ni ngumu sana. Yaani sije. Nakumbuka babangu alinipiga piga mgongoni kwangu, alafu alianza kuondoka, lakini sasa walau nilikuwa na nafuu kifuani. Rafiki yake alifika na kisha kaniita Shem. Nilimtizama kwa hasira nikamuuliza, ulipanga kuniambia lini ushenzi na ujinga wa rafiki yako? Maana hutakiwi kuniambia hujui kuhusu tabia zake za ajabu. Alishangaa na kuniuliza, Shem, una maana gani? Mbona sijui kitu amefanya, akafanya nini kwani? Aise, nikasirika msikilizaji, nimwambia kwamba Jiana, nakuamini sana. Naona una heshima, una hofu ya Mungu. Unaweza kumuongoza mwenzako katika njia ambayo ni nzuri. Sitaki kuamini wewe uwe mwanamke mwema alafu mwenzako awe na tabia mpaka shetani mwenyewe anakaa pembeni anashangaa, huyu kiumbe ni mali ya nani? Maana kwake hayupo na kwa Mungu hayupo. Jiana, natamani niongee maneno mabaya zaidi, lakini unajua nini? Nakuheshimu sana. Kama ni tabia zenu naombeni mbadilike. Kama ni Gabriela ndio ana ushenzi ule, basi haufai kuwa rafiki yake. Kwa sababu rafiki wa kweli atamvusha mwenzie awe njia salama, au na yeye aende upande mwingine, sio kuitana dada, twin, BFF, mara udugu. Kumbe ushenzi tu na upumbavu. Siku njema Shem. Basi shemeji yangu alichoka. Sasa pengine na yeye ni kama wazazi. Unajua kuna watu wapo vizuri kwa kuficha mambo yao mabaya sana. Wapo vizuri. Chineke. Mke wangu kuta pengine alimficha rafiki yake. Mimi sikujali, so nikawa naendelea na safari yangu ya kurudi ndani ya hospitali nikamwona huyo mtoa roho yangu. Wakati nimeinamisha kichwa changu nikakutana na mama babu. Alinisimamisha akasema ya kwamba pole sana kijana wangu. Unajua msikilizaji, huyo mama babu bana ni mama mstaarabu na ni mzuri sana huyo mama. Ni ana upendo sana yani. So nijikuta namkumbatia nikasema ya kwamba nini kilitokea mama babu? Yaani nini kimesababisha kupoteza mtoto? Basi mabu alinitazama akasema ya kwamba nilikuwa jikoni, ghafla tu nikasikia mtu analia. Wakati natoka alikuwa tayari ameanguka na anatokwa na damu sana. Ndio nikaomba msaada kwa mlinzi kupata gari na kisha niliwataarifu nyumbani. Basi nivuta pumzi na kusema ya kwamba pole sana mama babu, nilipaswa kuwepo. Alinitazama na kusema ya kwamba mwanangu, nakuhurumia sana, naona unavyojisikia. Unajua nini bosi? Msikilizaji, unajua sikuwa najua hata anamaanisha nini. Nitikisa kichwa ili aendelee kuzungumza. Kisha alisema ya kwamba ni ajabu sana. Wapo watu wengine wanapenda kuweka watu wanaowapenda, wanaowaamini, wanaowafurahia kama akiba tu. Wakifanya mambo yao, wakimaliza, wale wanaowapenda wanatumika kama kivuli kuziba na nafasi kipindi wao wanauhitaji huo. Ukitumika kama akiba, kijana wangu, jitahidi sana kukubali hali hiyo ili yani uoze. Ukioza utanuka sana, harufu mbaya kijana wangu. Yeye anaporudi kwako anakuta tayari umeoza, hufai.
Umebadilika tabia. Hawezi kukugusa. Sijui unanielewa mwanangu. Hawezi kukugusa, hawezi kukusogelea kabisa. Naona ni kama huelewi namaanisha nini. Badilika. Mtu akikuumiza, badilika kijana wangu. Siku nyingine ajue kabisa kuwa wewe ni dhahabu anayoichafua na inagoma kuchafuka. Usikubali alichofanya jana afanye na leo. Jana alikuacha ovyo, leo akukute imara. Kuwa imara zaidi ya siku zote. Asante boss. Msikilizaji, hivi umemuelewa? Unajua nilimshangaa mababu, sijui hata anamaanisha nini kusema kweli. Wakati huu mimi nilikuwa nishachanganyikiwa tu, nilishusha pumzi na kumtazama tu kwa akiondoka, nilimwacha huku na tafakari kile alichokuwa ameniambia. Niliendelea safari, niliingia mpaka ndani, nilimuona mama yangu na baba wakizungumza tu pale. Mimi sikujali hata wanaongea nini. Nilipitiliza tu mpaka kwenye chumba cha mke wangu muuaji. Nilipofika mlangoni, nilisimama kwa muda, nilikunja ngumi zangu kwa maumivu sana. Nilifuta machozi ili nikifika huko ndani nisilie, yani nisiwe mnyonge. Niwe jasiri kama baba yangu alivyonieleza. So niliingia ndani, Gabriela alikuwa kitandani. Yaani ukimtazama amechoka kweli kweli. Kachoka haswa. Nilimtazama kwa hasira maana ndio namuona. Aliponiona alisema kwa huruma, akasema kwamba mume wangu, umefika mume wangu. Nilimtazama nikasema acha kujitoa akili mshenzi mkubwa wewe. Nani mmeo? Mimi ni mume wako? Ningekuwa mume wako ungekuwa unanifanyia unanifanyia. Unaleta kwenye ndoa yetu awara zako. Hivi una akili nzuri wewe? Mke wangu alilia, akasema please baby. Daddy, naomba usiseme hivyo. Tumepoteza mtoto na maumivu, tafadhali. Naumia sana mume wangu. Najiona mjinga na mpumbavu. Nimekosea sana lakini unajua nakupenda. Jamani, unajua nilicheka huku machozi yananitoka. Nikamwambia huku ndio kupenda. Kufanya mapenzi ovyo kinyume na maumbile, mpaka na dokta ambaye kwake nilijitwisha aibu yako, zigo lako la misumari, kumbe unaning'onga tu. Huh? Shame on you sweet wife. Alafu umekaa hapo unasema kwamba mtoto gani yani? Mtoto ambaye kila mtu unamwambia ni babake. Hivi Gabriela, wewe ni mwanamke kweli ama? Wanawake wenzako wana huruma, wana aibu. Yaani wewe ni nani? Alafu tuna maumivu. Unajua maumivu ya mwanaume ambaye mke wake analiwa ovyo kama kitu cha bure tu. Unajua maumivu? Una maisha mazuri ambayo kila msichana anatamani. Mungu akakupa na ndoa na mwanaume uliyemtaka wewe mwenyewe. Kukicha mme wangu, daddy, bedmate, mara hivi, mara hivi. Yaani kumbe huna lolote. Sitaki kuzungumza na maneno mabaya hapa kitandani. Ukafa nikahisi nimeua, kumbe umalaya wako tu ndio umekuwa. Hii ndoa kati yangu mimi na wewe haipo. Yaani ukitoka hapa nenda kwenu, sio kwangu. Maana hata mama yako amesema hakukulea. Hakukulea mimi nikutese. Hivi umeelewa? Kwa mimi Gabriela sikutaki, sikutamani, yaani unanitia kinyaa, unanitia kichefuchefu. Aibu kusema wewe ni mke wangu. Baada ya kuzungumza vile, Gabriela alianza kulia. Alilia wakati huo sasa mama yake anaingia, sijui hata alikuwa mlangoni, mimi sijui bwana. Ila aliingia na alikuta mwana analia. Sasa Gabriela akasema, mume wangu nimekosea, najutia na kupenda mume wangu, tafadhali usiniache, bado nakuhitaji sana. Mama nakuomba, naomba uniombe msamaha kwa mume wangu, ananiacha mama. Mimi mama nitakuwa ni mgeni wa nani, nampenda mume wangu, nimemkosea, naona aibu. Mume wangu amefanya kila kitu kwa ajili yangu, tafadhali nakupenda mume wangu, naomba unisamehe. Msikilizaji, vile analia, mimi nashangaa, maana awali aliapa hata kwa Biblia kuwa harudii kutoa kinyume. Kumbe ndio tabia yake. Nilikuwa namtazama nashindwa kuzuia hisia za kucheka na kulia, huku mama yake akiniuliza kwamba mwanangu kuna nini? Mbona mnanichanganya? Gabi, tulia basi, unaumwa unatakiwa kutulia. Mwanangu shida nini? Eti Luka, shida nini? Nimtazama mama nikasema, mama, zungumza na binti yako. Yeye anajua kila kitu. Na akitoka hapa nenda naye kwako. Simuhitaji kwangu tena. Mama aliachia mdomo. Kama ni filamu basi hapa ni ile sehemu ambapo mdundo wa mshangao ni tadam, tin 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 unapiga. Alafu tunashangana, ha? Gabi alikuwa analia tu anasema mume wangu. Msikilizaji, mimi sikujali. Ni kama filamu.
Na hapa ndo ule muda sasa ambao mwendo mgandisho ni slow motion. Nikawa natoka ntende kwa maumivu, nafuta machozi, lakini ndo nazidi kutoka. Hii siku ilikuwa ni ngumu sana katika maisha yangu, ngumu mno. Nitoka pale, mama yangu alikuwa ananiita kwa kweli. Mimi sikuwa hata na hali ya kuongea na yote. So nitoka mpaka nipo ingia kwenye gari yangu, nipanda gari yangu pale, nikaanza safari ya kuelekea nyumbani. Nilimtii baba yangu kwamba mwanaume hakimbii nyumba yake, anasimamia majukumu yake. Nilikuwa na hasira. Nilifika, mababu alikuwa bado hajafika nyumbani. Mimi nikaingia chumbani. Wa kichwa kina mambo mengi ile mbaya. Uwepo, usiwepo, hata sitaki kujua kusema kweli. So nilipofika sasa nilikaa na tafakari siku ilivyo. Niliwaza hili na lile. Hata kuna wakati nikajikuta nacheka tu nilipokumbuka ile simulizi ya Pina kuhusu huyo dada aliyeroga mume wake, amsikie yeye tu. Nilicheka nikasema, Pina, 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 Pina. Such a charming and beautiful woman. Natakiwa kumpigia huyu msichana. I miss her lady. Basi nikachukua simu yangu. Kabla hata sijapiga nilikutana na ujumbe wa mke wangu Kivuruge. Aliandika ya kwamba, "Bedmate, can I ask you something real? What we had, was it real to you or just a moment?" Na kwa upande wangu kitu ambacho ni ngumu sana na cha upekee hata chenye umaalum ni tangu nilivyo vunja mahusiano na wanaume wengine, akili yangu na moyo wangu haukuwa sawa kabisa. I've tried to move on before kwa maumivu makali, lakini nimeishi maisha mabaya sana nyuma. Sikuwa mwanamke mzuri, lakini najitahidi kwa ajili yako mpenzi. Lakini kwako wewe imekuwa ni tofauti sana. Tangu siku ya kwanza, tangu umenioa, najifunza kuwa mke mzuri. Na changamoto nyingi bado. Tafadhali nataka kuwa mwanamke mzuri. Nifundishe. Ninapambana kimya kimya. Familia inaniona, nataka familia inione mimi kama jasiri. Lakini ndani ya moyo wangu naumia sana. Yaani naumia sana, najisikia vibaya sana. Labda najihisi ni yale yote yanarudia ambayo mimi nilikuwa nafanya siku za nyuma. But I want to tell you honestly, you made me feel alive in a way I haven't in a long time. If you disappeared because I seem like too much, I understand, but please know my mistake wasn't rejection. Nakupenda haki ya Mungu. Nina ujinga mwingi lakini upendo wangu kwako ni wa kweli kutoka moyoni Luka. Sijui nini kinatokea, niamini nateseka sana, nateseka sana mpenzi. Naona aibu. Hadithi yangu sio nzuri. Bahati mbaya siwezi kuchana kurasa hizi. Ni maumivu ambayo ni ngumu sana kuelezea. Lakini nipo hapa. Naomba nafasi nyingine. Naomba tuzungumze mume wangu. Naomba nikuelezee kila kitu kunihusu. Shida zangu na mizigo yangu, pengine utanisikia na utaniongoza kwa njia nzuri. Wewe ni furaha yangu, wewe ni kitu ambacho nahitaji, wewe ni malaika wangu, usiniache Luka, nifundishe, niongoze. Mimi nipo tayari kuwa mwanamke bora. Uniache tu kama chombo cha starehe jamani, kweli. Mimi ni mke wako, wewe ni mume wangu. Nimekosea, naomba unisamehe. Nakupenda sana, nakupenda mpenzi wangu, nakupenda mume wangu, naomba unihurumie. Unajua yani nashindwa kuelezea, naomba sana unisamehe. Aliishia kuandika maneno ya namna hiyo. Msikilizaji, unajua mke wangu bwana na kizungu chake, yani ni mtu ambaye of course si unajua tena ni mtu fulani ambaye nimekuelezea maisha yake nyuma kidogo. Yani mtu fulani ambaye yani you know sijui nini, yani nyodo nyingi. Kwa hiyo kizungu chake cha kuungaunga nini ndio alikuwa amekiandika kwenye SM, kwenye ujumbe wake huo. Ukikaa vibaya unamuonea huruma. Yaani unamuonea huruma ukikaa vibaya, anafanya tu mambo kunivuruga mtoto wa watu. Niliposoma nilimhurumia, nikaona labda kuna jambo anapitia, lakini ni jambo gani ile ambalo linafanya awe namna hii? Jambo gani linafanya awe na wengi, hatosheki na ana maisha ya ajabu namna hii? Niliacha kwanza kumtafuta Pina. Niliweka simu yangu pembeni, nilitazama juu tena nikiwa na maumivu na kusema kwamba Mungu wangu, nakushukuru sana, nakushukuru kwa mengi sana. Najua maisha sio rahisi, ingawaje ninaonekana kupata vyote. Wewe peke yako ndio unayejua namna umenistiri, umenibeba na mengi, umenivusha na mengi, umenitengeneza na kunibariki na mengi sana. Sijui sana kuhusu haya.
Kwani una mpango gani na mimi hata nipite kwenye barabara hii? Lakini Mungu, mimi naamini kwa kuwa nipo hapa, ninayo pumzi na afya njema, basi wewe uliyeniumba mimi upo upande wangu. Una kazi na mimi, unanitengeneza Mungu, mimi nakuamini. Uvumilivu wenye utulivu unikumbushe siku zote kuwa wewe ni Baba, Baba mwenye mipango mizuri na mimi, Baba mwenye kunipenda na kunijali na kunitunza. Naamini upo na mimi. Sijui unataka nifanye nini, ila nitavuka. Nishusha pumzi na kujilaza tena. Sasa nikiona simu yangu mkononi, mke wangu alipiga, nilisonya tu, maana unajua alifanya nikumbuke hadithi yake na huyo mwanaume wa madawa, nikaona tu kama ananichezea kitu. Anajitetea sana. Anatengeneza sana mambo ya kuleta huzuni, alafu eti hawezi kusimamia kitu, anajitetea vipi? Mke wangu ni mtu ambaye anapenda ngono. Oya, niliwaambia atosheki. Labda ni pepo. Mimi labda nimeoa pepo ndugu yangu. Bismillah. Lakini hapa jamani nisisingizie. Pepo limetulia zake huko. Ni yeye tu, kitu kinacheza tu muda wote, utulivu hakuna, ni 0 pa 0. Bora kuwa bila mwanamke kuliko mke ambaye nimeoa mimi. Yaani niliona tu ni bora ni mpigie Pina, pengine hata atampunguzia mawazo na maneno yake nini. Lakini nayo hofu kwa sababu unajua hakutaka tena kuwasiliana na mimi, hakutaka tena mazoea na mimi. Aliniambia wazi wala hata kunificha kabisa. Nilipiga simu iliita lakini hakupokelewa. Nilishusha pumzi na kusema moyoni ya kwamba da, nitampigia baadaye, alafu sina hata la kuongea naye sasa hivi. Msikilizaji, unajua unamtafuta mwanamke kutokana na heshima yake mpaka unatetemeka. Yaani kuna mtu unamtafuta, yaani ukitaka tu kupiga una nipige ama ehe. So nikaweka simu pembeni. Ujumbe mwingine ukaingia, nijisemea kwa kulalamika kwamba Gabriela, Gabriela, hivi huwezi kupumzika wewe mwanamke? Ah. Basi nikavuta simu. Hakuwa yeye bwana, ilikuwa ni namba hii ya Pina. Na niliandika tu Pina. Nilishtuka. Kipofu ametumia, yani ametumiaje ujumbe? Basi nikasoma, ingawa haikuwa imekaa na maneno yote ila nilielewa. Ilikuwa imeandikwa nipige tafadhali. Yani ile tafadhali kuna maneno kwa kuna herufi zilikuwa zimekosekana, lakini nilielewa kwamba nipige tafadhali, lakini alikuwa ameandika nipige tafadhali. Kwa hiyo nitabasamu na kusema kwamba anawezaje huyu kuandika? Wow. Au kuna mtu amemwandikia? Basi haraka niipiga. Haikuchukua muda, ilipokelewa. Sasa ni mazungumzo yapi mara baada ya mimi kupokelewa simu na Pina? Tukutane wakati mwingine msikilizaji, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwenye ndoa kuna mambo mengi sana. Sijui kama upo kwenye ndoa, sijui kama ndugu yangu unataka kuingia kwenye ndoa kesho kutwa tu. Sijui ulikuwepo na umeshatoka, lakini kwa mliokuwepo na mmetoka mnajua, na kwa mliopo kwenye ndoa mnanielewa vizuri sana, ila kwa ambao mnataka kuingia, karibuni ndugu zangu. Na ndio maana nasema tangu mwanzo Mungu ana makusudi yake. Hii simulizi hujaisikia kwa bahati mbaya. Kuna mengi sana kujifunza, na tutakutana sehemu inayofuatia kuweza kufahamu ni yapi ambayo aliendelea. Je, nilimsamehe mke wangu ama nilichukua maamuzi gani? Je, nilichukua maamuzi ya kuingia kwenye mahusiano na Pina mara baada ya kumwambia mama yake Gabriela ya kwamba simuhitaji Gabriela tena arudi nyumbani kwangu? Kipi ambacho kitaendelea? Tukutane sehemu inayofuata kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. God be with you till we meet again. Bye bye.